Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo anwani yangu inaitwa ilaji dukha, yani tiba ya kutibia kizunguzungu katika afya na mwili wa mwanadamu. Kizunguzungu kwa kawaida mara nyingi huathiri baadhi ya watu wengi sana kutokana na aina za watu kimaumbile na kadhalika. Lakini kama jinsi ambavyo kizunguzungu kinavyoweza kuleta athari katika nuba dukha chenye kujikaririsha mara kwa mara, au dukha mustamira au kizunguzungu chenye kujikaririsha lakini kikiisha kinakuwa kimeisha, ama kile kizunguzungu ambacho kisichoisha kinaendelea tu kuwepo, kinaweza ikadumu kwa muda, ikawa kama ndio maradhi yake hasa huyo mtu katika hali za namna hiyo, katika maisha yake yote yeye akawa anaugua maradhi ya kizunguzungu. Kwa katika hali za namna hiyo, leo tunataka tuongelee kizunguzungu, na hapa nataka nikupe moja ya dalili za mtu kujitambua kwa namna gani anaswibiwa na kizunguzungu. Lakini kabla hatujaenda katika hizo dalili za kumtambua mtu mwenye tatizo la kizunguzungu, tutaangalia sababu zinazopelekea mtu kuwa na kizunguzungu, ingawa pia na dawa yake tayari tumekwisha kuiandaa, inaitwa Dukhat. Ni dawa ambayo inamtibia mtu tatizo la kizunguzungu au maradhi ya kizunguzungu katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo ni mtu tu yeye mwenyewe ajitahidi kwa idhini yake tabaraka wa taala, ambapo aweze kuzipata dawa kama hii, inaenda kumwondoshea shida yake kwa hurma na utukufu wake muumba wa mbingu na ardhi. Ikhwani, zipo sababu nyingi sana ambazo kama tasema nizidadavue hapa zinazompelekea mtu kuwa na tatizo la kizunguzungu, itachukua muda mrefu sana, lakini nikupe tu in short. Kwanza kuna mashakil al-udhunu dakhiliya allati tusabibu dukha, yani kuna mtu akiwa na matatizo ya sikio la ndani, sio sikio hili la, bali sikio la ndani kabisa ambalo tunaita samu, inaitwa samu. Ili hapa linaitwa udhunu, halafu la ndani huku ndio linaitwa samu. Hili ni sikio la nje na la ndani ndio linaitwa samu. Sasa akiwa na tatizo la hiyo samu yenyewe kule, huyu mtu anaweza akapatwa na tatizo la kizunguzungu, ingawa zipo sababu nyingi ambazo zinazopelekea hali ya mtu kupatwa na tatizo la sikio. Lakini mashakili dukha duratu damawiya allati tusabibu duwar, lakini kuna sababu za mzunguko wa damu katika mwili wa mwanadamu, ambao huo mzunguko wa damu unaweza ukawa uko tofauti na ukampelekea mtu kupatwa na tatizo la kizunguzungu.
Na hizi sababu zote hizi mbili hizi zina kina chake cha ndani ambacho ni kirefu sana. Almuhimu, ningependa tu kukujulisha ya kwamba hiyo ni kwa namna ambazo zinazotokea tatizo la kizunguzungu. Na zipo sasa zile dalili ambazo ni ahamu, ni muhimu sana wewe kuzijua kwamba ukiwa kwa namna gani basi hiyo ikupelekee kutambua ya kwamba wewe una maradhi haya ya kizunguzungu. Anasema qad tasifu al-ashkhasu al-musabuna biduratu halatihim bimajmu'ati min ahsasi mithl. Anasema wengi sana ambao wanasumbuliwa na tatizo la kizunguzungu huwa wanajielezea hisia zao zinakuwaje wakati wanapokuwa katika tatizo hilo la kizunguzungu. Mfano moja, dalili ya kwanza tunasema shuuru zaif biharakatin au duwar, kuhisi udhaifu wa mwili kuhisi udhaifu wa mwili kwa kupata mtikisiko, yani unajiona kana kwamba mimi niko natikisika, sipo katika ile standard ya kawaida, na kuhisi kwamba sasa ndo unazunguka katika hali za namna hiyo, unakuwa huwezi kujizuia katika hali hizo. Lakini dalili ya pili ya kumtambua mtu anayesumbuliwa na kizunguzungu, anasema isabati bisudai ma'a duwari au shuuru bi'iyai. Mtu huyo atakuwa anapatwa na duwar, akawa anahisi sudaa, kichwa, maumivu ya kichwa kitakuwa kinaambatana sambamba na kizunguzungu alichonacho, vikienda kwa pamoja. Lakini dalili nyingine ya kumtambua mtu mwenye kizunguzungu tunasema adam thibatin au fuqudani liittizani, anasema kukosa thibati. Ithibati ni kama ukiwa umesimama alafu ile hali ya kizunguzungu ikakutokelezea, huwezi kujidhibiti we mwenyewe ukiwa umesimama, utajikuta unapepesuka. Na hata kama utakuwa umekaa, ile hali ya kizunguzungu ikikutokelezea, utaona hata hapa nilipokaa pia kama naweza nikadondoka. Na hata kama ukiwa umelala vile vile utaona kama vile vitu vyote vilivyoko jirani yako vinazunguka. Sasa unakosa ule utulivu kusema kwamba labda ujisimamie wewe mwenyewe hiyo hali isikutokea, wala huwezi ukaizuia hiyo hali isiweze kutokea. Hizi ni hali ambazo zinazotokelezea watu wanaosumbuliwa na kizunguzungu, ambao tunasema kwamba ni ugonjwa ambao ni hatari na unaweza ukapelekea maisha ya mtu ukaenda ikawa ni mabaya, ambapo kwa idhini yake tabaraka wa taala, tumia dawa zetu hizi, ni nzuri sana mashallah, ni dawa nzuri, dawa yenye nguvu ya asili kabisa, ya mimea ambayo itakupelekea kwenda kuondokana na tatizo hilo la kizunguzungu kwa utukufu na uwezo wake muumba wa mbingu na ardhi, kwa idhini yake subhana. Lakini ama dalili ya tatu tunasema shuuru kaannaka aim au mushawish dhihni au shuuru bithaqli ras. Mtu huyo atakuwa anakuwa na hisia kana kwamba ni mtu ambaye aliyevurugikiwa akili yake. Yaani unapokuwa katika ile kizunguzungu unahisi kwamba hata ubongo wako hauko sawa, unahisi hata viungo vyako pia havipo sawa katika hali hizo, au ukawa unahisi kichwa ni kizito sana wakati huo. Hiyo ni dalili za mtu mwenye tatizo la kizunguzungu katika hali hizo. Kwa hiyo katika sisi tunasema hili jambo ni jambo jepesi kutoka ndani ya nyumba ya tiba na dua. Tutakutibia na utapona tatizo lako la kizunguzungu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Na haya ni masomo ambayo sisi tunajifunza kwa wazee wetu na wanawazuoni wa sunna na watafiti wa tiba za kisunna, namna gani wao waliweza kutibia kwa kuondosha shida zinazowasumbua wanadamu kupitia mimea, vimeavyo ardhini, ambavyo kwa lugha nyepesi inaitwa tiba ya kisunna katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo tunasema tustathar hadhihi al-ahsasi watazidu ma'a mash au alwuquf au tahrik ra'sik.
Hali hii ya kizunguzungu inaweza ikampelekea mtu kwenda kupoteza zile ahsasi zake, hisia. Unapokuwa katika ile hali, yani mvurugiko wa akili yako, manake hisia zinatokea asili yake ni katika ubongo. Sasa ubongo wako utakapoona umevurugika, manake na hisia kwako zitakuwa zimepotea, na kitakachozidi baada ya kuwepo hisia za kawaida hazipo, unahisi kama kuvurugwa katika ubongo wako, au ukahisi kwamba kichwa chako kimestack, kimepoteza mwelekeo wa kuweza kuleta ule ufafanuzi au ufumbuzi wa mambo yanayokusumbua. Anasema kad tusab ad-duwarik, kinaweza ikatokelezea kizunguzungu chako, hii hali yako ya kizunguzungu inaweza ikakutokelezea elghithianu, kutokuletea tatizo la kichefuchefu, au yakunu mufajaan, au kichefuchefu hicho kinaweza kikakutokelezea kwa hali tu ya haraka mno, au shadida lidaraja, au kikawa kichefuchefu kikali sana, anaka tahtaju ila gulus au istilqa. Kitendo hicho pia kitapelekea vile vile kwamba uone mimi hivi nilivyosimama, hapana, nitadondoka, nitazidiwa, basi nahitajia niweze kukaa, ili nikikaa inaweza ikawa ni rahisi kwangu. Lakini kumbe hata kukaa, madamu kizunguzungu kipo, hata pale ukikaa itakuwa bado kwako ni tatizo. Lakini pia utaona kwamba bora basi hata nilale, walau hata nilale, nilalie mgongo mgongo hivi, au nilalie tumbo, lakini utaona ardhi yote kama inazunguka. Kwa hiyo kad tastamiru nubatu thawanin au ayamin waqad tatakarrar. Anasema tatizo hili la kizunguzungu sasa, nubatu dukha inaweza ikaendelea kwa thawani, edha kwa madakika kadhaa au masekunde kadhaa na kadhalika, au ikaendelea kwako kwa muda wa masiku, kizunguzungu kikawa kinakusumbua, au kikawa ni kizunguzungu chenye kuja na kuondoka, kinakuja na kuondoka kwa masiku na mawiki kadha wa kadha. Haya yote ni matatizo yatokanayo na kizunguzungu, na kwa idhini yake tabaraka wa taala, sisi kama nyumba ya tiba na dua tunakukaribisha ndugu yangu, njoo upate tiba ambayo ilikuwa ni nzuri, ambayo itakuondoshea tatizo la kizunguzungu kwa huruma na utukufu wake muumba wa mbingu na ardhi. Sisi tunatibia, naye Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anaponyesha. Sasa mata tazuru tabib, unapokuwa na tatizo la kizunguzungu, tunasema sasa ni muda gani hasa ambao ni muda muwafaka wa wewe kuinuka hapo ulipo na uende kwa mtabibu akakutibia tatizo la kizunguzungu. Ni muda gani hasa ukifikia katika maradhi yako haya ya kizunguzungu, unatakiwa uinuke hapo ulipo na utie nia kwamba Mwenyezi Mungu, kesho naenda nyumba ya tiba na dua kwa Sheikh Khamis Suleimani nikapate dawa yake inayoitwa Dukha. Ni muda gani? Ni muda huu. Ikitokea hivi, mwanazuoni anasema kama itatokea, anasema yajibu ziyarati tabibak idha shu'arti bi ayi dukha au durani mutakarriran au mufajaan au shadidan au limuddatin tawil au min duni sababi. Anasema inatakiwa hapo ulipo usimame haraka sana kwenda kwa mtabibu kupata dawa ya kutibia tatizo la kizunguzungu. Idha shu'arta, kama utakapoanza kuhisi bi ayi dukha, kizunguzungu cha aina yoyote ile, au duran mutakarira, au kizunguzungu chenye kujikaririsha mara kwa mara kinatokea katika maisha yako, huo ni muda mwafaka wewe kusimama na kwenda kutafuta tiba. Au mufajaan au shadid, au kikao kizunguzungu kinachokuja kwa ghafla na kuondoka, kinakuja kwa ghafla na kuondoka, au kizunguzungu kinachokuja kwa ukali zaidi katika hali za namna hiyo kinakushtukiza, basi huu ni muda mwafaka wa kwenda kuonana na mtabibu. Akasema au limuddati tawil au min duni sabab, au kama ikiwa inatokelezea kwako kizunguzungu kinakufika halafu kinakaa kwako kwa muda mrefu ukiwa katika hali ya ile kizunguzungu, Basi huu ni muda mwafaka ambao inatakiwa kwenda kumwona tabibu, au kama ni kizunguzungu kinachotokelezea bila kuwa na sababu ya aina yoyote. Zote hizi ni aina za vizunguzungu, lakini tunasema kama aina zote hizi zitakutokelezea, basi yajibu ziyaratu tabibak ala faur, inatakiwa ukamwone mtabibu kwa haraka sana. Inatakiwa ufike ndani ya nyumba ya tiba na dua na Sheikh Khamis Suleimani umwone ili aweze kupatia dawa ya kizunguzungu. Sasa moja ya dalili ambazo hasa kabisa wanawazuoni wamesema kama zikitokelezea kwako, fanya haraka sana uende ukaufike katika tiba. Tunasema sudaa shadidi mufajaa, dalili ya hii kwamba ukianza kuona kichwa chenye kuuma kwa nguvu alafu kinakuja kwa ghafla, hii ni moja ya dalili nzito ya kwamba wewe ni mtu unasumbuliwa na kizunguzungu, na kwa dalili hii sasa hapo ulipo inatakiwa ukatafute tiba. Au dalili nyingine, alamu sadr, maumivu ya kifua yakiwa yanauma, hali ya kuwa wewe unasumbuliwa na tatizo la kizunguzungu, kisha dalili hii ya maumivu ya kifua ikawa imeambatana, basi hapo fanya haraka sana uende ukapate tiba. Ama dalili nyingine tunasema suubati fi tanafus, ukianza kujiona kwamba unapata tabu ya upumuaji, basi tena wakati huo dalili hii inakutokelezea ukiwa katika gonjwa hili la kizunguzungu, ndio na dalili hii ya upumuaji unakuwa ni wa shida, basi hii dalili ni dalili nakwambia fanya haraka ukapate tiba, kwa sababu imefikia ugonjwa wako katika hali ngumu, itakuletea shida zaidi na hatimaye inaweza ikagharimu uhai wako. Ama dalili nyingine ambayo ni ya haraka sana wewe kufanya kwenda kupata tiba, tunasema hadhar au dhafi fi dhiraaini au saqaini, tunasema ni khudhur, kupata khuduru ya mwili au dhufu ya mwili. Na hizi dhufu za katika mwili na khudhuru zake fi dhiraaini, ni katika dhiraa mbili. Dhiraa mbili ni kama mikono miwili, yani ukaona mikono imekuwa ni dhaifu, inakuwa na shida, haina nguvu. Au saqaini, au zile saki zako zile zikawa pia nazo hazina nguvu. Hapo inatakiwa ufanye haraka kwenda kumwona mtabibu. Ukaona miguu yako hii mihundi yako ikawa haina nguvu. Hizi hali zikikutokelezea ikiwa upo ndani ya tatizo la kizunguzungu, hii ni dangerous, ni muda wa hatari. Chukua hatua kwa haraka uende ukaondoshe tatizo hilo la kizunguzungu. Lakini dalili nyingine tunasema suratu darabatul qalbi wa adami intidhamiha. Mtu mwenye kusumbuliwa na kizunguzungu kama ataanza tena kutokelezewa na dalili ya mapigo yake ya moyo yakawa yanaenda mbio na moyo wake ukakosa mpangilio mzuri wa mapigo yake ya moyo, hii ni dalili mbaya. Kama upo katika ugonjwa huo wa kizunguzungu halafu dalili hiyo ikakutokelezea, maana yake jitahidi kuweza kupata dawa ya kizunguzungu. Unakoelekea ni kubaya, kunaweza kuenda kuathiri afya na pengine hata uhai wako katika hali za namna hiyo. Dalili nyingine ni irtibaki au tadakhulul kalami. Mtu anakuwa na kizunguzungu kisha akatokelezewa na dalili sasa hata ule uongeaji wake ukawa ni mgumu, yani faku zake hizi hii ya chini, hiki cha juu, katika kuongea yani vinakuwa ni vigumu, yani anakuwa anataka kueleza kitu fulani lakini sasa hiyo ni dalili isiyokuwa nzuri kwa mtu mwenye kizunguzungu.
Hiyo ni dalili imefikia pabaya, inaweza ikaathiri uhai wako. Fanya haraka uweze kupata dawa inayoitwa Dukha katika hali za namna hiyo. Ama dalili ambayo ni mbaya kabisa ni kupelekea kwamba ikifikia hapo, fanya haraka ukamwone mtabibu ndani ya nyumba ya tiba na dua na Sheikh Khamis Suleimani. Mimi nakukaribisha kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunasema taathur au suubat almashi, asema ni kuwa na ile taathur au kuwa na suuba ya mashi. Mashi yani ile uzito wa kutembea, kwa sababu si tu mtu anayeugua maradhi ya kizunguzungu akaishia kuugua maradhi ya kizunguzungu, bali itamletea matatizo mengine. Moja ya matatizo mengine itakayomletea ni uzito wa utembeaji. Yaani utembeaji wake utaanza kupungua, ile hadhi ya utembeaji wake wa kawaida itashuka na itakuwa ni utembeaji wa mtu mgonjwa, kama vile mtu ambaye anayepatwa na tatizo la stroke vile. Anayepatwa na tatizo la stroke naye pia hata dalili zake mojawapo, ule utembeaji wake unaanza kubadilika kutoka katika hali ya kawaida na kuwa utembeaji wa kidhaifu. Sasa hivyo ni dalili ya kumjulisha huyu mtu anasumbuliwa na kizunguzungu. Pata dawa inaitwa Dukha. Naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka hiyo dawa inayoitwa Dukha, wallahi nitakupatia na itaenda kukutibia maradhi yako insha Allah. Ama dalili ambayo itakuwa ni ya hatari, kama ikikutokelezea dalili hii na wewe ni mtu unayesumbuliwa na kizunguzungu, basi fanya haraka sana uweze kupata tiba. Tunasema qai, anasema ile hali ya kutapika, qai'u mustamir, kutapika kwenye kuendelea. Yani leo umetapika, kesho ulitapika, utatapika, jana unatapika, juzi ulitapika, yani wewe ni mtu wa kutapika tapika. Hii ni dalili mbaya. Fanya haraka uweze kupata dawa ya kizunguzungu. Ama dalili nyingine tunasema taghayyuru mufajaa fi sam'i, mabadiliko ya haraka katika usikivu. Ukiona sasa usikivu wako umekuwa ni mdogo, umebadilika ghafla, hapo ndugu yangu, chukua jitihada za maksudi kuliondosha tatizo hilo. Kizunguzungu kwako kimefikia kiwango cha juu katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo almuhimu yote kwa yote, ndugu zanguni, naelezea tatizo la kizunguzungu, naelezea maradhi ya kizunguzungu, kwa namna gani watu wanaweza kuathirika kwa kizunguzungu, kwa namna gani kizunguzungu au maradhi ya kizunguzungu yanaweza yakawa ni sababu ya kumzalishia matatizo mengine nje ya kizunguzungu. Almuhimu, kabla tusiende kutibia zile athari zake, bali tutibie asili yake, asilul masala, chanzo cha tatizo. Ukitibia chanzo hiki cha tatizo, basi yale masala yaliyo, zile athari zake zitaenda kuondoka kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Inshallah, mimi nakukaribisha sasa. Sheikh Khamis Suleimani anapatikana Dar es Salaam, na watu wa Dar es Salaam itakuwa kwao ni rahisi kuipata dukha, manake dawa inaitwa dukha. Na kwa wale wa mikoani tutaweza kuwasafirishia popote pale alipo. We almuhimu tu nipe anwani yako, niambie uko wapi, nitakufikishia. Ama yule ambaye yeye yupo nchi za nje huko, basi biidhnillah wewe nielekeze ni wapi tutakufikishia, kwa sababu kipo kizunguzungu kama hiki cha mambo ya kibiolojia, lakini kipo kizunguzungu kwa mambo ya kichawi pia. Wachawi wamekuroga ukapatwa maradhi hayo ya kizunguzungu, au mashetani yamekufikia ukapatwa na tatizo la kizunguzungu. Almuhimu yote kwa yote, nyumba ya tiba na dua itakutibia na Sheikh Khamis Suleimani kwa idhini yake tabaraka wa taala, naye Allah tabaraka wa taala atakuponya inshallah.
Nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnih. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.